Letu bwana, mimi letu siendi bwana, ndugu zangu. Nikamwambia uendi au unataka sasa hapa hapa tukupige vinondo tukudedisha? Mimi nikadiole bwana, hata mkiniua hapa poa bwana. Nikamwambia mane Bunju twenzetu, tumeshatoa vitu vya haya, twenzetu, achana nao, waache waji.
Itabidi J4 tumtafute bwana. Kumbe J4 yuko pa anakunywa dawa.
Yupo anakunywa dawa na yuko kule maskani yake sana kubwa Kinondoni Manyanya.
Kinondoni. Manyanya.
Ndio maskani yake kubwa sana Kinondoni Manyanya.
Aisee, itabidi mtafute huyo jamaa. Tutoe story japo kidogo ya hapo.
Umeona? Shaona manisefu bwana. Da!
Ah.
Alia mle ndani nikamwambia Bunju achana naye huyo, twenzetu, twenzetuni. PJ4 vipi wewe? Tena tunakwambia tena bwana, wewe Makomazani tunarudia tena, Mzetoni tunarudia tena. Humu ndani mabaharia kama wanataka kwenda zao kupanda meli, waacheni wakapande meli. Leo kesho kutwa mtu kapanda meli, mnapomzuia hapa yani na nyie mnataka akae Cape Town mpaka lini? Mtu kishafanya makazi kibao juu huko anataka kupanda meli, nyewe mnakuja kumzuia zuia. Mpango gani sasa mnaleta? Hapo bwana Mani Kadjole naambia hii mtakuja kufanya sisi huku tutakuja kuwasha mpaka moto humu ndani humu. Yaani hichi kiboti hichi sisi tutakuja kukiwasha moto si. Poa bwana Mani Kadjole, poa, sisi tunakwenda zetu bwana, tunaenda zetu, poa poa. Sasa yule baharia aloingia naye mle ndani mle hakuamini, anambia da bwana baharia wewe ndio umekuja hivi, sio?
Ah.
Anambia mimi jana mimi juzi walipomkaba yule baharia mimi nilikuwa nawaambia hawa bwana msimkabe baharia, kachoka yule anataka kupanda meli, alafu akitunza kidumu huyo.
Ah.
Huyo propela huyo kisha panda meli karibia mara 10 huyo. Kisha toka kaenda zake Angola, kisha toka kaenda Spain, Sozari, akarudishwa Bongo, akapanda tena akaja tena South Africa.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi sijui haya yuko wapi. Mimi nahisi yuko zake Ulaya haya kitunza kidumu.
Kitunze kidumu uko la sasa hivi, au sio?
Hicho nahisi hicho kwa sababu kule Tanga mimi si nimeshakwenda po Tanga.
Ah.
Kwao nishakwenda barabara 21 kule haya hayupo.
Hayupo.
Nikakutana mpaka na kaka yake namuuliza haya vipi? Ananiambia bwana haya hayupo South Africa bwana. Yuko wapi? Mimi hakunifunguli.
Au fungulia.
Sana nikinicheki anaona kama vile muni namuulizia ndugu yake au sio, ajui mimi nimeishi naye ile one love yani brother nini yake nicheki mimi anaona huyu muni tu mteja huyo.
Kiroho safi yani. Alafu kuna msikilizaji mmoja alikuwa anauliza Ras Kajoy anaweza akatuonesha picha za Bunju pamoja na Ngulego na picha za Ras Kajoy za zamani alivyokuwa yuko South Africa, alikuwa na rasta, tunaweza tukazipata picha zake ukatuonesha. Hivi picha ziko wapi?
Picha zipo humo Tanga.
Sasa picha ziko Tanga, Tanga za kuja lini huko?
Ndio maana juzi, unaona jana ile nikamwambia yule mshikaji yule bwana nani alokuja jana yule, nikamwambia bwana siku yote bwana utakapokuwa yani katika wakati mwingine ukija kwenda Tanga au sio nataka mimi twende pamoja au sio?
Nani ule?
Yeye anasema kwa mwezi anaenda mara 3 anarudi. Nikamwambia bwana itabidi utanambia. Unajua Mansefu hapa mimi nilikuja kwa ajili ya dawa tu.
Dawa.
Sikuchukua vitu vyangu vingi, pasipoti zote ziko kule home. Mimi nao mpaka pasipoti mpya Magufuli nimetoa.
Bwana.
Na dadangu mmoja anaitwa Halima. Alikuwepo pale ana nyota 3 migration Tanga hapa. Ndo alinitolea migration. Sasa hivi yuko Kagera. Huyu mtu wa Zanzibar huyu Halima.
Okay, sawa, hiyo tu ya. Kwa hiyo kama mtu sasa hivi akikwambia bwana nataka kukuchukua kwenda South Africa na passport nayo mkoba nayo, utaenda au uende na South Africa?
Shona. Manisefu ujue sasa hivi Manisefu mnaingia kama vile uoga fulani kwa sababu gani eh? Yaani ile South Africa kama nikenda niwe tayari na leseni yangu au sio eh? Nikienda pale South Africa nipate kazi ambayo ni permanent ya kufanya, lakini sio tena katika yale matukio ya zamani yale.
Permanent. Na kama mfano mtu akisema bwana mimi Ras Kajoy niko tayari kukulipia nauli na kila kitu kwenda hivi South Africa, watu waingii kwa visa, unajua sasa hivi free, ni passport yako tu unagonga unaingia.
Sasa hivi free tu. Pasipoti tunagonga tunakwenda.
Mtu akajitokea akasema bwana Ras Kajoy, bwana mimi niko tayari kukulipia tiketi ya go and return, lakini uende kule kwa Mr. Lee ukafanya kazi, utarudi kwa Mr. Lee?
Yaani ninachokwambia mimi Manisefu, mpaka nifanye hii mambo yangu kwanza nipate qualification zangu, eh?
Eh.
Sasa mtu akiniambia twende South Africa, nitamwambia twende.
Eh.
Yaani ile nikishakuwa sasa nina kazi yangu yani. Hata nikienda kule naweza nikienda makampuni hapo kibao ya maroli.
Eh. Yaani mimi nachozungumzia kwa Mr. Lee, yani kwa Mr.
Kwa Mr. Lee takwenda naye, tutakwenda kwa Mr.
Lee. Eh?
Lee. Ana tatizo, mimi namjua kila sehemu zake yani.
Zote na mnalivyoamsha umeondoka mgombana naye chochote yani.
Kote nyumbani kwake. Kama Manisefu nilivyokuambia, yani nimeondoka vile vile nilivyokuambia jana, yani tumeachana tu.
Ulivyoondoka vile. Eh. Eh.
Kwa ile kuchoka yani kila siku kuwa naye.
Mm.
Muona Manisefu, hata wewe ujue Manisefu vile unaponiambia bwana njoo hivi hivi kila siku, basi ile kuwa na wewe kila siku pia sometime unaona bonge la shughuli Manisefu kila siku ananitaka leo, kesho nikutane naye, kesho hivi, yani inakuwa sometime unanijia, yani naona da, mbona sikaa hivi, nikawa najifikiria mwenyewe.
Eh. Eh. Jao.
Manisefu ananitaka yani unajua vile unaponiambia leo kesho tuonane, basi unanitia bonge la shughuli kwenye kichwa changu Manisefu.
Yeah. Sasa la kutashukuru kwa sababu la kufanya hivyo ili tuje turekodi kipindi.
Basi unanitia bonge la shughuli, mimi naona shughuli yani nakuwa kama nime
Unajua vipi Ras Kadjole? Yaani hichi kipindi chetu tungekuwa tuna uwezo wa kupata kamera tukarekodi siku nzima matukio yote siku nzima, basi ingekuwa ni raha. Lakini tatizo tunarekodi dakika 45, dakika lisali moja, inabidi nikirusha itabidi kesho kutwa nikuhitaji. Sasa siku nikikuhitaji wewe huji.
Yani sasa pale yani ndo naingiwa na yule Manisefu mbona anataka kila siku mimi niwe naye huyu. Alafu kule sasa naingia ile nini hatua zile nyingine za kufuatilia ile tagi.
Eh.
Yani Manisefu nikiipata ile tagi tu ndo nakwambia sasa Manisefu, bwana mimi nakuja huku huko Karakata huko tukaa.
Eh. Kukaa. Sawa, okay, tuendelee pale tukiwa katika meli pale ukimwambia ule mzee kwamba anyie waacheni watu wapande.
Watu wache wapande meli zao humu bwana.
Eh.
Watu wamechoka juu, wamekaa huko siku kibao wanafanya kazi mabekeri nini, au sio bwana? Wanataka wapande meli waishtakie bahari, maanake ujue bahari wana ile nini.
Yeah. Mm. Mm.
Bwana wacha nishtakie bahari bwana, itakalokuwa kama mimi nikirudishwa Bongo poa, kama nikinasa zangu Maulaya po.
Poa.
Nishakaa sana huko Cape Town South Africa nimechoka.
Nimechoka.
Basi nikamwambia yule sasa, nikamwambia yule mzee Tony yule, bwana Tony, achana bwana na wajinga hao. Mabaharia wakitaka kupanda meli wacheni wapande meli.
Mm.
Kama mtu anacho kitu cha kuja kuwaungia hapa, anawaungieni masela kama msosi nini, ndio vile usiku anapanda meli yake anakwenda za pia mavumba.
Anakwenda zake.
Sasa wakati ule ndo tunatoka sasa katika ile meli tunaenda pale katika ile alaway sasa ya kutoka.
Sasa pale getini mlitokaje au mlitoka na njia gani pale?
Sasa kwa time sasa ya kutoka pale sasa tulitoka wote sasa. Sasa haya kuingia pale ndo inakuwa shughuli, lakini mkiwa mnatoka hivi wale security hawana kwa sababu si mnatoka.
Wote. Shughuli. Eh. Hana tabu. Mm.
Sasa ndo tumeongozana, mbele yuko Bunju, nyuma niko mimi, Patasi yuko katikati, hao tukachomoza pale fyum, tukaenda tukatoka zetu nje. Lakini tukasema huku bwana, kama tungekuja na bunduki huku ungekuwa huku nini, alafu kule sasa polisi si bandarini kule polisi.
Hatari mngeuaua. Kibao. Mm. Sasa Kitunze Kidumu mlimwambia kwamba mnakwenda kufanya hilo tukio au vipi yani?
Haya wala hatukumwambia sisi, hatukumwambia kwa sababu bwana wewe mshikaji smart wewe, haya kitunzo kidumu au sio?
Hamkumwambia? Mm. Mm. Smart sana.
Yani ile smart ile mbaya, alafu ndugu yetu yani ile one love, yani ana story, yani ana pressure, ana mpango na mtu haya.
Hana tabu yani.
Yani akienda zake kazini bakeri, karudi ghetto. Akirudi ghetto utakuta karudi na mikate sijui nini. Sisi tukaenda kumtembelea ghetto lao, walikuwa wanakaa NY9.
Mm.
Tukaenda kumtembelea kule ghetto, hataki tuondoke.
Mm.
Mani kadjole vipi, poa ndugu yangu, poa bwana bwana. Mimi nilipanda meli yangu hapa mwaka jana mwezi wa ngapi, silikuwa mnioni bwana, nilikwenda zangu Spain, nimezunguka nayo Europe.
Mm.
Sema wamekataa kunipa dongo wale bwana, wamenirudisha mpaka
Mm. Njoo kana Sajo leo. Njoo kana Sajo hapa.
Unaona bwana, wamenirudisha mpaka Bongo. Unaona bwana, umeshaona bwana, wamenirudisha mpaka Bongo rafiki yangu Masele wale bwana.
Njoo kidogo tu eh. Eh.
Kufika Bongo tena nimeanza kuchanga tena hela yangu, ndo nimerudi mwaka huu.
Eh. Eh. Mwadisia Rama mimi naangalia nyuma kamera. Eh, endelea.
Unaona bwana. Manisefu. Unaona hiyo Manisefu bwana.
Tupo na Eh.
Anaambia mani haya kitunze kidumu yule, anaambia bwana mimi yani mwaka jana nilipanda meli nikazunguka zangu viwanjani ndo nimerudi Wameshindwa kunipa dongo.
Eh. Eh.
Nimerudi zangu tena mwaka huu. Ndio hii sasa juzi mimi. Sasa ile juzi tulipotoka kule bandarini sasa. Nikabidi tupande nini? Treni. Au sio bwana? Tupande zetu treni sasa bandarini kule. Tunarudi zetu Esroni. Tukarudi zetu mpaka Esroni. Kurudi Esroni sasa tunaambiana bwana inakuwaje hapa?
Tunafanyaje?
Tunafanyaje ndugu zangu? Nikanambia bwana lazima twende zetu Gugu letu. Kwa sababu kenda hii Gugu letu ndo tutakwenda kumpata huyu ndugu yetu ya haya kitunze kidumu. Manake walimkaba huyo bandarini. Ndo akanambia bwana twende zetu ni Gugu letu, ndo tutampata kule.
Nikampata ndugu yetu.
Twenda zetu Gugu letu. NY11 ndo tulikokuwa tunakaa, tukaenda zetu mpaka ghetto NY11. Da! Bwana ghetto hapa vipi jamani? Itakuwaje? Tunaingia ghetto tunamkuta Ngulego, tuko watu watatu manisefu huyo. Tunamkuta yule Ngulego kakaa ghetto kule. Majita patini man. Andiwa boni ekseni mpume hapa mani. Ambia tuamba Cape Town mda kwetu man. Hey, Cape Town nyesebenza kanjani Cape Town? Ambia yukona mani skelemu awenza ikaka mani kwa bro wetu mani. Yaani kuna mjinga mmoja kule Cape Town kaleta mambo ya kiuni kwa ndugu yetu.
Kwa ndugu yetu.
Indoni we na ubunju Ras Kadjole indoni amnikeleli mina man ubraza wenu Ngulego sasa hapo anatulaumu. Kwa nini si hatukumwambia yeye twende naye kule Cape Town? Tukamwambia wewe Ngulego man, wewe na upambe nanga man, we na unayo ing'ondo man. Indoni mimi tukukelele wena man. Wena tukaamba na wena pa Cape Town man. Uyamba kumtubula mtu man. Kaambia wewe tukienda nawe Cape Town unakwenda kumpiga mtu bunduki.
Bunduki
Sisi ndo hicho tukawa tukikitaka hicho. Kwa sababu wale tunaopata kule pia ni ndugu zetu.
tukakikwepa ndugu zetu.
Sasa hatuwezi tukaenda na wewe kule Cape Town. Anaambia hey, mani Kadjole unkelela ikaka wewe na mda kwetu. Ngoko mani Ngulego tuambe ni wainaini mani. Yuko na ubro wetu mani, haya kitunze kidumu tunaenda tuambe tukamchonge mani. Sasa pale Manisefu tunaondoka na yule Ngulego pani NY11 tukamwangalie haya kitunze kidumu. Ikabidi tukaondoka naye pale NY11 tukaenda naye NY9. Yani NY9 hiyo. Pale pale Gugu letu. Kwenda kule kwa haya kitunze kidumu kule. Ilikuwa kama saa, ilikuwa inaenda saa 10 jioni. Tukaenda kule kwa haya kitunze kidumu kule. Kuna mshikaji mmoja pale anaitwa Kunjani. Mbongo naye anajiita Kunjani, kakaa sana Dabani. Kamuuliza Kunjani, vipi mbona Yaya vipi? Anambia bwana Yaya hizi ndo time zake za kurudi anapofanya kazi. Akamwambia Ngulego maana tumlinde hapa man.
Tumsubiri hapa
Tumsubiri hapa. Basi tukakaa pale geto. Bunju niko mimi, Bunju, Patasi na Ngulego.
wanne.
Sema mtu mmoja tu ambaye avuti unga ni Patasi, ndo avuti unga yeye. Yeye avuti unga ni mshikaji Sasa tulipoingia mle ndani, bwana Bunju, vipi unao unga? Bunju anambia mimi sina unga bwana. Ngulego unayo hii Brown? Anambia ndinayo bwana. Nikamwambia mimi ndinayo. Nikazama kwenye kiatu nikatoa gramu yangu moja ya unga. Kwa mle ndani tunatengeneza unga tunavuta. Mpaka katika saa 11 kasoro yule haya kitunze kidumu anaingia mle ndani. Bwana vipi mani Kadjole? Anambia poa ndugu yetu. Mani Bunju upo pia Patasi. Anambia vipi ndugu yetu? Poa bwana. Inakuwaje? Anambia poa. Nikamwambia ujue juzi wewe ulivokabwa kule Doksi, si tumepata habari na Chitanda ya haya Chitanda anaitwa Isa Chitanda. Isa Chitanda ndo kanambia mimi ndo nikaenda kumfuata Bunju. Imekuwaje? Anambia sasa hivi sio jioni tunatoka kule bandarini sio. Bwana cheni zako hizi hapa, hizi pete zako. Hii hapa dalako 300. Unaambia Manisefu ule haya hakuamini. Atuambia da, bwana ndugu zanguni.
Mm.
Kweli ni
Yani mmekwenda mpaka kule. Naambia wasenge wale ukitaka kesho Nenda kule bandarini, alafu utasikia ukitaka ukichoka kapande meli nenda zako unakotaka duniani. Na hakuna mtu hata mmoja wa kukugusa.
Eh.
Naambia Mani Kadjole kweli? Naambia ndio. Nakukwambia sio tunakwambia uongo, yani ukitaka sasa hivi nenda zako tena kule mataifa kwa Tony kule.
Nenda
Ya tuambie la, bwana ndugu zangu mimi nitawapa nini? Kaambia sisi haya, wewe una cha kutupa ndugu yetu.
wewe ndugu yetu,
Wewe ndugu yetu. Si kila siku tuko na wewe na siku zote tokea tumeanza kuja hapa South Africa si tuko na wewe, unapanda meli unakwenda zako, ukirudi tuko na wewe.
tuko na wewe,
Tumekaa na wewe, tumekaa na wewe Woodstock, tumekaa na wewe Salt River, au sio bwana?
ndio
Tumekaa na wewe Winnipeg. Sasa wewe ndugu yetu.
ndugu yetu,
Naambia bwana Mani Kadjole, mimi siamini rafiki yangu. Mimi nishajua wale washikaji washanikungutisha na hamna cha kukwambia.
na vyangu vishatembea ni
Vyote vimeshachukuliwa. Sasa inakuwaje? Naambia sisi tunarudi zetu wapi gugu letu? Sisi tunarudi zetu NY11. Da. Narudi zenu NY11. Bwana katika hii dala 300 hii dala 100 ndugu zanguni.
walinde.